Comment. Anaitwa Geoffrey Gumba. Haya ametoa ni maelekezo. Anauliza swali la kwanza, Lusajo Mwakasege aulizwe, Chadema haina ruzuku. Je, Chauma alikoenda kuna ruzuku kiasi gani? Je, nacho kitakufa au hakina future kwa sababu ya ruzuku? Karibu.
Yeah, asante sana Kisa. Yeah, Chauma hakina ruzuku kwa sasa hivi tunavyozungumza, lakini Chauma imepata viongozi ama imepata watu ambao walikuwa wamejipanga kwenye nafasi mbalimbali za kugombea ubunge, kugombea udiwani. Ndio hao wengi wao wanasukuma kazi ndani ya Chauma. Kwa sababu lazima tutakubaliana hata ukuaji wa Chadema sio kwa sababu tu ya ruzuku, lakini chama kilikuwa kinakuwa sehemu kwa sababu ya yule mgombea ambaye anatarajia kugombea aidha jimbo ama kata. Unakuta muda mwingi anatumia fedha zake pale kuhakikisha kazi za chama zinafanyika, uongozi wa chama unapatikana, vifaa vya uenezi kama bendera, yani ule uhai wa chama kwenye lile eneo unakuwepo. Kwa hiyo ruzuku ambayo ilikuwa inatolewa hata na makao makuu ruzuku ambayo ilikuwa inaenda makao makuu ya chama zaidi ilikuwa inaenda kwenye operations. Labda zinatumika kwenye ziara za kitaifa, zilikuwa zinashuka mpaka kwenye level ya kanda kuwalipa makatibu wa kanda na baadhi ya maafisa wa kanda wale, umeona, zilikuwa kwenye operation zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi Chauma kinasonga mbele kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi. Matarajio yetu uchaguzi utakavyomalizika tutapata kura nyingi za urais, tutapata wabunge, tutapata madiwani. Kura hizo tukipata, maanake chama chetu kitaanza kuqualify kupokea ruzuku. Kwa sababu hata Chadema kabla haijafika kwenye hiyo ruzuku iliyofikia, of course hii ni ndogo kulinganisha na baada ya uchaguzi wa mwaka 2015 ya 107, lakini kuna kipindi ambacho pia walikuwa wanapokea ruzuku ambayo ilikuwa ni chache zaidi.
15.
Lakini sasa hivi imefika hapo ilikofika kwa sababu ya yale matokeo ama kura tulizopewa kwenye uchaguzi uliopita wa mwaka 2020 kwenye kura za urais. Yeah.
Basi maswali huku pia yako mengi na umezungumza hapa kuhusu nafasi ya urais na nini. Na nasikia Chauma leo wanajifungia waje na jina la mgombea eh?
Ni kweli kwa taarifa iliyotolewa na viongozi wetu ni kwamba leo kuna mkutano mkuu unafanyika ukumbi wa Mlimani City. Pamoja na mambo mengine ambayo yatapitishwa leo ni pamoja na jina la mtu atakayepeperusha bendera ya urais ya ndani ya chama chetu Chauma.
Sijui nimewazani. Yaani sijui na yaani nyinyi akili. Kwa hiyo wale waliokuwa wanasema atatoka kule atagombea urais na kumbe ilikuwa fununu. Haya. James Mbowe, tunamaliza sisi hapa. Sasa hivi ni saa 2 na dakika 11 na dakika chache tu. Hii nitakuwa nakuuliza unanijibu hapo hapo, sawa? Kwa maneno machache tu. Unamshauri nini Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chadema sasa?
Mheshimiwa mwenyekiti wa Chadema sasa, ushauri wangu kwake, ninaona amezungukwa na team. Yaani kuna watu wamemzunguka ambao hawamsaidii sana mwenyekiti. Kwa sababu ukiangalia hata misimamo ya ambao ameendelea kuwa nao mwenyekiti, yeye anaumia, yuko ndani, wenzake wote wako nje. Wakishaenda pale mahakamani, wakitoka pale nje wakapata picha, wanarudi tena baada ya wiki mbili, lakini anayeteseka kukaa ndani kwa wakati huo ni nani? Ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Na ni kwa nini labda nimesema haya? Ukiangalia mwenyekiti akija mahakamani anakuwa ana hasira na ile hali ya kujitetea mwenyewe pale mahakamani. Unaona kuna vitu labda utendewi haki. Kwa unakuta wakati mwingine unaongea with passion, a lot of passion. Sasa na mahakama kwa kweli, kwa maana nyingine ni mahali fulani ambapo as long as kwamba wewe uko umeshtakiwa, you have to be humble, upambanie haki yako. Na katika hii kesi pia vile vile inayoendelea, mimi siamini kabisa hata dakika moja kwamba Mheshimiwa Lissu ni mhaini. Hapana, hiyo nitakataa, nitapinga. Kwa sababu tumekuwa naye kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Na mimi yako mambo mengi ambayo nimefanya pia na mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu, lakini tulikuwa na ukaribu zaidi kwa sababu sisi ni majirani, tunaishi wote huku jimbo hili la Kawe, kwa kuna sehemu zetu tulikuwa tunakutana. Hii misimamo ambayo amekuwa nayo na jinsi ambavyo wewe fikiria jinsi alivyoshikwa kule Mbinga. Alikuwa ametoka kuhutubia mkutano, sio? Na watu wamejazwa charge pale kwamba no reforms no election. Lakini akarushwa mabomu mawili. Ona alivyomwacha mwenyekiti. Ni eboebo tu ziliokotwa pale. Lakini akabaki mwenyekiti na wale watu watatu waliomzunguka. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, katika taifa letu hizi siasa tunazoaminishwa na wanaharakati kwenye mtandao kwamba tunaweza tukafanya maandamano makubwa, tunaweza tukafanya siasa za nginja nginja. Sasa hivi hakuna siasa za mapendano, ni ada tu za kudanganya na kuadaa watu. Hauwaoni mahali. Hebu fikiria, hiki chama si ndio kina wafuasi wengi nchini, kinapendwa. Kesi ya Mheshimiwa Lissu pale wanafikaga hata watu 300. Yaani kama ukijaribu kufanya comparison ya siasa za nguvu kati ya siasa zinazofanyika Kenya na hapa kwetu, kumbe siasa zetu za Tanzania zinataka zaidi ziende katika muktadha wa mazungumzo, wa maridhiano. Kwa sababu hata sisi uhuru wetu tulivyopata kama nchi hatukupata kwa kupigana, tuliupata kwa mazungumzo. Kwa hiyo mimi namshauri mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu, kabla ya kuwa na misimamo ambayo kwa sababu mwenyekiti anawakilisha mawazo ya lile kundi analoliongoza. Kwa hiyo ukienda unasema yale ambayo yametoka kwenye lile kundi. Kabla ya kusema unatumia akili na yani kabla mdomo hujatamka, hakikisha hicho unachotaka kutamka kwenye mdomo umetumia akili yako kukidigest. Kwa sababu ukipata misukosuko ya kisiasa inakuwa ni ya kwako wewe na wale ndugu zako wa karibu waliokuzunguka. Makamanda sisi tutakutia moyo tu mtandaoni, umenielewa? Tutaandika wengine tukiwa Nairobi, tukiwa maeneo tofauti tofauti ya nchi, wengine tutaandika tukiwa Canada, umeelewa? Lakini madhara yale ya impact ama madhara unayopata kutokana na either uongozi yanakuwa na kugusa wewe mwenyewe.
Haya. Nadhani kamaliza yote. Sasa hivi ni saa 2:15, ni muda wa kibiashara zaidi. Tumeshukuru sana James, asante kwa kutuheshimu. Tunashukuru sana, muda umetuishia kabisa kabisa. Baadaye tukutane Chauma.
Asante sana Kisa.
Sawa.
Asante.
Kibiashara zaidi inaletwa kwenu na Yas Tanzania. Yas, anzia ulipo.
Yeah. Kipi kikukwamishacho, kipi kivurugacho mipango, kipaji, ujuzi unavyowaza vipi, unasikiliza michongo. Sila simu, sila bando, sila internet, sila fiber, sila mix, sila yes. Taji, soko, maarifa, sio shida zetu. Faida, mafanikio, maendeleo, ndiyo pigo zetu.
Mafanikio jipe mwenyewe, usijikwamishe. Ulipo ndo hapo panafaa, anzia hapo, anzia ulipo, anzia ulipo.
Anzia ulipo na Yas. Tunafahamu panda shuka za kufikia ndoto zako, na ndiyo maana Yas tunakupa huduma, vifaa na mtandao bora popote ulipo ili ukamilishe malengo yako. Jiunge na Yas leo.
Haya, saa 2:17, anzia ulipo ndo ujumbe mkubwa ambao mimi na